Die. Kufa
Wenyewe wanaita kwa Mkapa full shangwe, nimeona ndo slogan.
Furushangwe ile walitumia ile kwenye ile mechi iliyopita dhidi ya Real Bamako. Sijajua kwa weekend hii watakuja na msemo gani, lakini yani hiyo ni mechi ya kufa ama kupona. Uliwatazama hawa klabu Monastir, mechi ya kwanza Yanga Afrika kifa mbili pale. Yanga wanapaswa wafanye nini ili waweze kushinda game yao, ambapo kama wakishinda itawahakikishia moja kwa moja kufikisha alama 10 na wakawa wamesonga mbele kuelekea robo finali. Wanapaswa kufanya nini katika mchezo huo?
Kama kuna timu tishio kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye mipira ya set piece, basi hawa US Monastir wana hatari sana. Kundi lake na Yanga wametai magoli, wote wamefunga goli 6, lakini wao 80% ya magoli yao wamefunga kwa ajili ya set piece. Na watu ambao hatari sana kufunga ni striker Boubacar Traore ambaye tayari ana goli 3 kwenye michuano. Kuna mtu anaitwa Yusuf Amarui, kiungo anavaa jezi namba 6, anatembea sana, ana upara hivi. Guisems ni kiungo wa kati ambaye anajua sana kupiga hizi dead balls. Yeye ndo anawawezesha hao wafunge. Lakini wana beki anaitwa Mohamed Nine ameenda hewani, naye anafunga sana kwa vichwa. Hawa jamaa hawafungi bahati mbaya. Wanafunga kwa sababu wanatumia faida ya vimo na training wanafanyia mazoezi. Communication yako ni set piece, utawaona tu kwamba jamaa sasa hii ni silaha yao. Sasa Yanga walishafungwa 2 kule Tunisia kwa set piece za haraka. Wapo kwenye system ya kuifanyia kazi. Japo niliona pia walifungwa na Mazembe, na ni mechi ambayo ninaweza nikaita vita ya set piece kwa sababu Yanga amefungwa goli 4 kwenye hatua ya makundi. Magoli yote haya yamefungwa kwa set piece. Umeelewa? Moja direct free kick ile ya Mazembe. Lakini mawili alifungwa na US Monastir kwa vichwa. Na goli moja alilofungwa na AS Real Bamako lilikuwa la kichwa pia, set piece. Kwa hiyo it means hiyo ni shida yao kubwa so far. Alafu ukigeuza upande wa pili kwa US Monastir, huo ndio imara wao mkubwa. Magoli 6, 80% almost 4 kufunga kwa vichwa. It means ndio ubora wako. Sasa hivi vitu vikikutana by numbers, unaweza kusema US Monastir atakuwa ahead kwa kufunga goli. Lakini kwa sababu ni mpira, lazima uache room ya watu kufanyia kazi. Kwa hiyo nadhani kikubwa Yanga anatakiwa kuangalia hiyo set piece. Arejee ile mikanda aone alikuwa anafungwa vipi. Na siku ile faida ya mwalimu ni kwamba hawakuwa wanafungwa kwa sababu ya vimo. Walikuwa wanafungwa kwa sababu ya kushindwa kuwa na shape nzuri ya tight marking ya mtu na mtu. Mimi na wewe tumeachiana almost hatua moja hapa. Nikichelewa kufika kwako unaweza kufunga hapo ulipo. Kwa mimi nabaki kukutazama tu, sikufanya tight marking. Lakini nikikugas nitakunyima kuona goli vizuri kwa kichwa changu na kushindwa kufanya uwe na shabaha. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaugonga kwa kichwa ile ukatoka, au kawa weak kipa akacheza, au usiuguse vile vile. Lakini kwa siku ya US Monastir ilikuwa tofauti. Traore alifunga goli, alikuwa free. Ilipita mbele ya Ucho na Bangala akapita kati. Lakini Mohamed alifunga goli la kwanza, alikuwa free. Bangala alimwacha mtu. Nakata Bangala na issues hapa kwenye set piece. Goli la AS Real Bamako la kona alofunga ile kona, ile kona wakati inapigwa Bangala alikuwa na watu watatu. That's very poor defending kwa structure pale. Wale watu watatu walikaa kama ilivyosimama, wawili nyuma yangu. Afu kona inapigwa, Bangala na waangalia wale watu wakatawanyika. Kwa Bangala akawa na mtu hapa, wale wawili wako free. Na kati ya wale wawili waliotoka free, mmoja alienda kufunga hiyo kona. Alipiga pumping header moja ikaingia. Sasa Diarra alikuwa na option kwa sababu ameona nusu ya sekunde afu chuma imeingia. Wengine Bakari na wengine walikuwa wamemaki watu wengine. Lakini hawa kwa sababu wanajua kabisa bana mrefu fulani na fulani ndio ataenda kupiga, yule mpigaji akawa anajua kabisa mimi naidondosha pale. Kwa hiyo na wenyewe ni hatari kwenye set piece tayari Bamako umeonekana. Na Yanga tayari washadhurika. Kwa hiyo nadhani kwenye kujilinda Yanga wavute watu wao warefu kwanza. Waangalie wana Bakari ana futi 5.9 huko kuendelea. Wamvute Khalid ana futi 5 nadhani na nchi 10 huko. Ndio wao wanawatumia, sio? Mayele ana futi 5 point na zaidi 8 huko. Warefu hao watatu wawakabidhi watu hatari kwenye timu ya US Monastir. Khalid Aucho nimemtaja. Kwa hao watatu waangalie wale threat wa US Monastir ni wakina nani? Nimekutajia Boubacar Traore striker yule, mrefu sana sana, afu ana mwili mkubwa. Kwa akienda juu akiruka kama ukumkaba mapema ana win duels zote. Na liona Job anapata shida sana kudeal naye. Kwanza ana nguvu, afu ana kima. Kwa hiyo Job kile alikuwa akienda, jamaa alikuwa anatoa pass kwa vichwa, Job anaishia tu labda kusukuma kumshika. Lakini pia Yusuf Omarui ile middle jezi namba 6 anatembea sana na mpira kutoka Niger, anajua yeye very box to box midfielder.
Ana mapafu sana. Na timu ikiwa haina mpira anakuja kukaba. Alafu uzuri kwa Monastir huyo huyo ndio anaanzishaga build ups. Kwa hiyo akipiga turnovers kuangalia goli la mpinzani, huwa anapigaga tu mipira kwenye space afu anaijoin baadaye. Kwa hiyo ni mtu wa kumtazama pia kwenye set piece, sababu naye anafunga kwa vichwa. Hao ni wawili na yule Mohamed beki wa kati. Kwa hiyo hawa watatu wa Yanga kazi yao kubwa itakuwa kudeal na hawa watatu, kuona wasiwafunge kwa vichwa, kwa sababu Yanga ndio weakness yao kwa sasa. Goli nne zote set piece, tatu za vichwa, moja ndio direct, lakini hawa kuna magoli yao sita ambao wamefunga, almost manne wamefunga kwa set piece. Kwa hiyo ndio battle ya set piece nilikuwa nakwambia. Hapo naona kuna kitu kikubwa zaidi ya kuzungumza kuliko kingine. Lakini kingine ambacho nadhani Yanga watakutana nacho, wale US Monastir hawana pressure ya kufuzu. Wana alama 10. Yanga anataka kufuzu. Anajua akicheza vibaya bado ana mechi ya ugenini ya Mazembe. Mpira lazima tuheshimu. Of course itakuwa mechi ngumu. Mazembe naye anataka kulinda heshima. Kwa hiyo ili awe comfortable mechi ya Mazembe, amalizane na US Monastir kwa Mkapa. Sasa anataka kushinda. Kwa hiyo Monastir anashaona hiyo kwamba okay, nitakutana na opponent ambaye atanishambulia, na ndio mpira wa Yanga. Kwanza Yanga ana keep possession, nadhani timu ya tatu kwenye timu zote za shirikisho ku keep mpira mara nyingi. Asilimia kubwa sana, zaidi ya 50 na kitu wana keep the ball, lakini pia wana speed. Kwa wale Monastir watakuwa wanajilinda tu, wategemee counter na set piece. Mechi zao ziko hapa, watataka counter attack time ambao Yanga wako wengi kwenye goli lao, wao watoke kwa speed kwenda kuwafunga.
Mbili.
Kiungo Gusems ambaye anapiga hizo pasi sana, anacheza katikati ya eneo. Kiungo Yusuf Amarui, striker Abubakar Traore wamekuwa watu hatari sana kwenye hili. Kwa hiyo Yanga wawe nao macho kwenye counter attack. Alafu mwisho ndio hiyo vita ya set piece ambayo naisema. Lakini nimeona siku hizi Yanga hata ukisema unapaki, kuna time inakuwa ngumu kwa sababu Mwalimu Nabi nimeona ameintroduce hii system ya ku exchange space kati ya Mayele na Musonda. Kila mtu sasa hivi akikutana na Yanga anajua hatari ni Mayele. Kwa hiyo Mayele akiwa kwenye box anakuwa na uangalizi sana. Mabeki na timu ikiwa juu anakabwa tena wawili. Anakuwa anapata ugumu. Nabi akamuongeza Musonda. Hawa mabeki wagawane. Mmoja aende kwa Musonda, mmoja akae na Mayele. Wapate time ya kuwa 1v1 ili beki mmoja asimzuie sana, sababu Mayele ndo target man wa Yanga so far. Kuna hiyo michezo 10 ya kuanzia kufuzu CAF mpaka hapa, Mayele amehusika kwenye goli zote, kwenye goli 10 kwenye mechi 10. Amefunga 9, ameassist. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yule ndo target man. Sasa Nabi baada ya kujua hiyo, sasa hivi anamwambia wanashambulia kutokea pembeni kushoto, kwa sababu Musonda anatokea huku, wana exchange positions. Atakayekuwa kushoto ajue kabisa yeye ni playmaker wa mwenzake, anampa mpira mwenzake ambaye atakuwa anaingia ndani.
Ndio.
Niliona wamefungwa goli AS Bamako. Walikaba, afu kuna time wakaruhusu break itoke, counter attack ile iliyopatikana, pasi alichukua Musonda huku kushoto. Kama uliona ile video kiisimamisha, walinzi kama watatu hivi walikuwa wanaangalia upande ule wa kushoto. Sio, umenielewa? Musonda alivyokuwa na ule mpira akadribble kama mara mbili hivi, akamaangalia jamaa yuko wapi. Mayele akacharge kwa mbele. Alivyompasia pasi yeye akarudi ndani. Alivyorudi ndani akarudi na baadhi ya walinzi. Kwa ile shape ya walinzi ilikuwa tayari na mapengo. Kwa hiyo Mayele akapata 1v1. Akapita kwa speed 1v1 na kipa, akachagua kule kufunga. Kwa hiyo issue ni kuchana ile defense ambayo inajifanya itaki kutoka. Unawekea strikers wawili. Kuwekea strikers wawili sio issue. Aina gani ya strikers unawawekea ndio story. Kwamba Mayele atulii kwenye hilo box. Utamwona amekuja kuomba kulia, amekuja kuomba kushoto, amekuja deep. Akija deep anakuja na beki mmoja. Amepunguza mtu. Musonda yeye naye anatoka. Ile space inakuwa ambaye anaweza kushambulia kwa speed kwa mdoo ndiye anaingia. Kwa hiyo inawasaidia wale strikers kujitoa, kupata yard ambayo akicontrol anaweza kufanya maamuzi. Atoe pasi au shoot au adribble kutafuta mtu. Kwa hiyo hiyo technicalities kuiona mimi hiyo kwa msimu tokea imeanza, hata kina Makambo alivyokuwepo, lakini sasa hivi naona Nabi ameintroduce hiyo, imekuwa ikiwalipa sana. Watu wameteseka sana, hata Mazembe kuna time uliona na hao wana faida, timu ikisema ipress kwa juu, jamaa wako tayari mbele. Beki akianza mpira tu, Mayele amekuja, Musonda amefika kwa ile pressing yao. Akienda kushoto wanakutana nayo, akienda kulia wanakutana na kina Morocco kule. Kwa hiyo unaona hii Monastir itawasumbua pia, sababu jamaa wakae kwenye box wanafanya interchangeable movements. Ni faida kubwa sana kwenye technicalities ambayo naona Yanga sasa hivi wanayo kwenye hili.
Sawa. Malizia hii Abisai.
Timu zetu zinazo nafasi ya kwenda robo finali kwa maana Simba Sports Club na Yanga Afrika. Malizia.
Ndio. Wana nafasi kubwa kutokana kwa Yanga nasema ubora wa timu ambao umetuonyesha na ubora mbinu ambao Nabi nao, home advantage. Naona ana nafasi nzuri na ukimfanyisha na mpinzani hana hiyo pressure sana ya kufuzu. Kwa hiyo ni game ambayo at least anaweza kahoja akapata chochote, lakini kwa upande wa Simba wao nasifu wanavyocheza kwenye ile spirit kwamba michuano hii tuna historia nzuri, kwa Mkapa tunashindaga, tukashinde na hii. Ile hamasa yao sasa hivi imekuwa kubwa sana, hiyo inawafanya washinde, ndio hiyo ambayo unaiona zaidi. Ila timu kwa kwenye shape ya ubora moja kwa moja bado still wanajitafuta, lakini bado inawalipa kwa eneo moja. Kwa hiyo nadhani mapema kabisa nilivyoona group stages, nilisema kabisa timu za Tanzania zina nafasi kubwa ya kuingia robo, na sasa tumefika, ni mechi moja tu away kwa Yanga, mechi moja nyumbani, Simba mechi moja nyumbani. Wakishinda asilimia kubwa sana ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Tena kwa upande wa Simba akishinda atafikisha 9, si ndio? Maana Horoya akienda kucheza uwanja wake wa nyumbani na Vipers, hata akishinda hatofika alama za Simba. Kwa hiyo means Simba atakuwa amequalify. Kwa Simba akishinda tu ameingia. Ndio maana amekuja na ile slogan tunaitaka robo finali. Kwa hiyo kwa Yanga yeye kwake ikitokea ameshinda atakuwa na alama 10 sawa na Monastir, si ndio? Mazembe sidhani kama anaweza kufika. Hawezi kufika. Wala yule mwenzake Bamako. Kwa hiyo na yeye moja kwa moja ameingia. Kwa hiyo ni ushindi wa mechi moja tu kati ya Simba na Yanga, alafu ikitoka draw tutapiga mahesabu ya michezo mingine, lakini bado sisi tutakuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo naona Watanzania this time tuna nafasi kubwa sana. Tena hayo ya mbele tutayajua mbele, kwa sababu ukishika nafasi ya pili wewe unachezeshwa draw na wale vigogo. Kwa hiyo klabu bingwa Afrika naona kuna Wydad, bingwa mtetezi naona kuna Esperance de Tunis, chuma hicho. Naona Mamelodi Sundowns, chuma hicho.
Mwamba huyo.
Simba hawa mapapa hawa atakuwa na kazi nyingine kubwa ya kufanya. Kwa Yanga naona kuna Marumo Gallants wa Afrika ya Kusini. Kwenye ligi ya South Africa huu ni wa mwisho.
Ndio.
Lakini huku kwenye kundi A yeye ndo anaongoza na ndo timu ambayo ni miongoni ambao wanafunga sana magoli. Marumo Gallants. Lakini pia kuna Pyramid. Pyramid ambayo tunamfahamu, yes, ni miongoni mwa timu ambazo mwaka jana ilikuwa inashika nafasi ya pili kwa thamani Afrika. Bilioni kama 65 hivi. Ile time inacheza na kina Azam hapo, aliwafunga Azam ugenini, hapo alikuwa Almanusra, mambo ya tofauti. Kwa hiyo hawa wapinzani na waona kabisa kwa uko mbele ni mfupa mgumu. Lakini as long as ni football, ngoja tusubiri tuone atakachotukia, ila makundi kwenda robo asilimia ni kubwa sana kwa timu za Tanzania.
Asante sana ndugu yangu Abissay.
Shukrani.
Mtazamaji wa Manara TV, pengine na utakuwa umeenjoy sana uchambuzi mzuri kabisa wa ndugu yetu Abissay Steve. Nimekumbusha kabisa, nimekwambia kwamba hapo mwanzo kuwa anatoka hapa East Africa Radio. Na sisi tumemfuata huku huku nyumbani ili atupe kile ambacho kinakwenda kutokea weekend hii. Atuongezi wala kupunguza, kikubwa wewe una nafasi ya kuchangia hapo, ueleze kipi ambacho kimekugusa na nini ambacho wamezungumza, unaweza kutueleza hapo. Endelea kusubscribe hapo, lakini tufuate Instagram kwa kufollow ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Jina langu ni David Felician, lakini sikuwa peke yangu, nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo.